La Mwananchi Bungoma County mashinani. Leo tuko ile inaitwa Webuye Town katikati kwenyewe hapa Lions, inaitwa Webuye Chapter. Tumetembea hapa na tuna madugu zetu kutoka katika hii sekta ya wana potapota, watatoa maoni kadhaa kadhaa, lakini kabla hatujaendelea, kazi ya Bunge la Mwananchi ni kupea nafasi mwananchi ajieleze, atoe nini inamfinya. Lakini leo nina mandugu hapa ambao wataongea neno moja mbili hapa hivi. Kwanza tutaanza na introduction. Nataka jina kwa haraka, ndugu.
Mimi kwa majina naitwa Shuka Wanyama kutoka Nabuyole, sasa niko ndani ya Bunge la Mwananchi.
Asante ndugu wewe.
Na mimi kwa majina naitwa Abraham Simiyu kutoka Malaha, niko chini ya Bunge ya Mwananchi.
Asante sana. Na wewe ndugu pia ambia watu tu jina, unaitwa nani?
Mimi kwa majina najulikana kama Mark Wekesa, kwa jina la utani ya mjini najulikana kama Mchecheto, wengi wananijua hivyo.
Asante sana. Huyo ni Mchecheto kutoka Lions hapa direct live. Bwana ndugu, unajua wewe, wacha niweke kwa hii ndefu ndio ongee, kwa sababu unajua ndefu hii ni pesa.
Yes.
Mtu asikutanganye, huwezi fuka ndefu kama una pesa.
Yes.
Unaweza ambia kiongozi wako ni nini? Hapa Lions mnapitia shida gani watu wa sekta ya bodaboda?
Sisi hapa Lions, changamoto tuko nayo ni moja. Customer siku hizi wameogopa bei ya bodaboda imekuwa juu. Sasa naamua kutembea kwa mguu, unaweza kaa hapa masaa 3 4 kama hujabeba customer. Ndio changamoto la kwanza. Changamoto la pili, sisi uchumi mafuta imetupeleka juu.
Yeah.
Sasa inabidi kusakanya hii pesa inakuwa ngumu kupatikana. Hiyo sasa ndio changamoto kubwa sana kwa bodaboda hapa stage ya bodaboda ya Lions. Yes.
Asante sasa unaweza ambiaje kiongozi wako kuanzia kwa MCA wa hapa, MP, senator, nani, governor na president afanye nini?
Mimi kuanzia kwa MCA wangu wa Matula Ward, mimi namuomba akone mikakati mzuri ya kufanya. Kitu ya kwanza atafute project mingi aingize watu huko, ndio watu wasichukue bodaboda kuwa kazi sana. Kila mtu akitoka mahali anasema tukinunua pikipiki aenda bodaboda. Afungue kwa vitu zingine zenye tunaweza enda tufanye, ndio tusiingilie bodaboda wote, ndio kazi inakuwa mzuri kwa bodaboda.
Tuendelee mbele.
Yes. Alafu mbunge wangu na mheshimiwa mbunge wangu Mheshimiwa Dan Wanyama anafanya kazi mzuri.
Naendelea, wacha kuwa na wasiwasi.
Kazi yake ni mzuri sana, tunamshukuru. Lakini nataka atufikie bodaboda, tumlilie, tuone atusaidie namna gani. Asiwe mbali na sisi.
Na labda wewe ndugu, naona pia uko hapa huwa nasikia unakuwa mtetezi wa watu. Hebu sema namna gani wewe unataka kiongozi afanyie nini watu wetu wananchi?
Mimi nataka kiongozi kwanza, majina naitwa Shuka Wanyama kutoka Nabuyole.
Kwanza majina, jina, sauti.
Kwanza nikianza shida yenye tunakumbana nayo kwa hii sekta yetu ya bodaboda, vile mafuta ilipanda, unajua sisi bodaboda pia tulipandisha bei, bei ilipanda juu, na vile bei ilipanda juu, wateja waliokopa. Wengi wameogopa, ili hali kuna wengine wetu ni wazazi na kuna wengine ni wale wangali wanakula kwa mama. Wakati wewe kama mzazi umeona hii bei iko chini, huyu mtu anafanya nini? Anaendea huyo kijana mwenye angali anakula kwa mama yake, anabeba na bei ya chini. Whereby anaharibu bei sekta na anaendelea kuangusha sekta yetu ya bodaboda. Rais wetu tungeomba ashukishe mafuta mpaka irudi, ikifika 150 hapa maisha itakuwa imebalance. Upande wa MCA, mimi MCA ni Violet Mahanu huyo Miu. Hiyo tamu ya kwanza vile aliingia alifanya maendeleo mzuri, lakini this time amenyamaza. Amenyamaza sasa. Hata last year niliomba bursary sikupata, hakunisaidia. Huu mwaka nimeomba sijaona kama ingawa hawajatoa bursary, lakini bado ningali naangalia kama hatatoa tena nitashukuru tu, sababu sasa itakuwa hiyo ndio mwenendo. Mbunge naye nikirudi kwa mbunge ni Martin Wanyonyi, mimi ni wa Webuye East. Martin Wanyonyi mbunge wangu amepea form 1 wale wenye walikuwa na watoto wa form 1, lakini sisi wenye tulikuwa na watoto kuanzia form 2 mpaka form 4 hatujapokea chochote. Na ningependa ya kwamba hao watoto wote ni watoto wake, sababu Sasa tukienda kupiga kura tunapiganga kura kuanzia yule mwenye anasomesha mtoto form 4 na yule mwenye anasomesha mtoto form 1, wote tunapiga kura ni ile ile tu. Sasa mheshimiwa amelipia form 1, amewacha hao wengine wote, hakuna mwenye amereceive kitu. Sasa watoto wanakuwa on off, wanafukuzwa fukuzwa. Tafadhali tupako huko kitu utakuwa umetusaidia. President ametusaidia tu upande wa sisi.